Nataka tu dakika chache hapa tuzungumze kidogo. Mwaka ule wa 1984, wengine mlikuwa mjazaliwa hapo, nilikwenda Zimbabwe. Nikapita Zambia hapo, nikakatiza kwenda Botswana, nikaingilia Zimbabwe huko. Nikaingia Zimbabwe. Zimbabwe wakati huo dola moja ya Marekani, yani dola moja Marekani ulikuwa unainunua kwa pesa za Zimbabwe senti 90 ya dola ya Zimbabwe. Yani kwa lugha nyepesi ni kwamba pesa ya Zimbabwe ilikuwa ina nguvu zaidi kuliko dola. Umesikia ninachozungumza? Yani dola moja unanunua kwa senti 90 za Zimbabwe wakati huo. Lakini hapo katikati pakatokea michezo michezo hivi ya kuharas wakulima wale, fanya biashara hivi na vile. Na kwa hiyo mambo yakaanza kuporomoka, na hakuna mtu aliyezungumza kwa sababu watu walikuwa wanamuogopa mkubwa wa nchi. Kwa hiyo ukweli hauzungumzi. Na hii ndio tabia mbaya kabisa ambayo Waafrika tuko nayo. Mara nyingi unakuta viongozi wetu wakubwa hatuwaambii ukweli, hatuzungumzi ukweli, na hata wale wasomi hawazungumzi ukweli, wananyamazia tu namna hii maadamu wao wanakula. Sasa kufika mwaka 2015 unasikia senti 40 ya dola ya Marekani. Yaani senti 40, ili ununue senti 40 ya dola ya Marekani ilibidi uinunue kwa trilioni 100 ya pesa ya Zimbabwe. Sijui kama naeleweka hapa, maana lugha zingine zinakuwa ni ngumu sana. Yaani inflation kule Zimbabwe kufika 2015 ilikwenda ikafika 230 million percent. Yaani percent ambayo haijawahi kutokea kwa sababu watu hawazungumzi ukweli. Sasa dunia hii inatembea na kanuni. Kuna principles ambazo ziko katika dunia ambazo hizo ukishazijua unaweza ukatabiri hatima ya nchi yoyote au familia yote au kampuni yote. Sasa nije katika nchi yetu, kama tunawasumbua wafanyabiashara, tunasumbua wakulima, tunawasumbua wafanyakazi, tunasumbua kila mtu, maana yake ni kwamba mbele ya safari hali ya uchumi itazidi kuwa ya hovyo. Na ukienda kinyume na kanuni za uchumi zitakujibu kwenye kukutobolea mifuko. Kwa hiyo mifuko itatoboka. Unajua kile ambacho nazungumza. Na sio hivyo tu, utakuja kushangaa kwamba hakuna foleni tena, hakuna foleni tena katika mabenki. Kwa sababu umecheza na kanuni za uchumi. Na kama watu hawazungumzi, ni kwamba yale ambayo yalitokea Zimbabwe yanaanza kusogea pole pole kuja katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa leo hii unaweza kukaa kimya, lakini mambo yakiharibika tunaharibikiwa wote, kwa sababu Tanzania ndio nyumba ya kwetu. Uzuri na ubora na manufaa na mafanikio ya nchi yetu ndio mafanikio ya kila mwananchi katika nchi. Lakini kama tunavunja kanuni pole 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 pole, ni kwamba tunaelekea katika shimo la uharibifu. Na mimi nawaambia watu kila siku, nazungumza kweli ya kwamba success or failure is in your daily routine. Yaani mafanikio au kushindwa kwako kimo kwenye kile ambacho unakifanya kila siku. Kwa hiyo kama unafanya kila siku jambo baya la kuvunja moyo, unasikia kurudisha watu nyuma, ni kwamba mbele ya safari matokeo yake yatakuwa ya hovyo. Sasa hii ni kanuni, haibadiliki kokote kule. Tusipoambiana sasa hivi, kuna sababu gani tuje tuambizane wakati mambo yameharibika? Mimi nasema hivi, kuna mambo mengine hayahitaji maombi. Ukienda sehemu ukakuta watu wana kipindupindu, usipeleke maombi pale, usipeleke elimu ya maombi. Pale unapeleka elimu ya usafi. Uchumi una kanuni zake. Zile kanuni zikivunjwa, uharibifu lazima utokee. Dua yangu na maombi yangu ya kwamba viongozi msikilize. Kama tunataka kubadilisha hii trend, mambo yakae vizuri, lazima kuwaheshimu wafanyabiashara, kuwaheshimu wakulima, kuwaheshimu wafanyakazi, kuheshimu kila mtu katika nafasi yake. Akiheshimika huyu, akaonekana ni wa muhimu, atakuwa na morali kubwa ya kufanya kazi kwa bidii, na kupitia bidii ya kazi uchumi wa nchi yetu utakao sawasawa.
Naitwa Mzee Fumba Macho Agaya. Kazi yangu ni kama hivyo, kufumbua watu macho, kukufikirisha uweze kukaa vizuri katika brain, alafu baadaye uchukue hatua. Ukishachukua hatua, nchi yetu inasonga mbele. Niandikie basi kama unasikia raha. Pepere yangu inaitwa fumbuamacholeo@gmail.com. Bye bye.